Kwenye mdahalo mashinani tunapata kauli za viongozi wa dini ya Islamu kuhusu utamaduni wa ukeketaji wa wasichana nchini. Na mgonjwa anapohitaji msaada, msaada si msaada kumbe. Na karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za leo mashinani siku ya leo. Nakumbuka kuwa kuna taarifa ambazo tunazidi kufuatilia kuhusiana na wale wachezaji ambao walikuwa kwenye Jumuiya ya Madola wakishiriki watakuwa na tuzo siku ya leo. Taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia tutakuwa tunakupa hapa moja kwa moja. Lakini hebu sasa tuelekee pale mjini ambapo kwa sasa wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja pia na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma wanakutana na kuzungumzia swala la mgomo ambao umekuwa ukiendelea katika vyuo vikuu vya umma humu nchini. Kumbuka kwamba siku ya jana kulikuwepo na madai kuwa baadhi ya hao wahadhiri walikamatwa na kuhangaishwa na serikali. Mtazamaji, hebu tuwasikize.
KUSU condemn police brutality on our campuses. We are outraged by the acts of brutal police repression currently being committed in the campuses of a number of public universities. There are a number of public universities where police have been brought in to force university workers to go back to work. That is Masinde Muliro University, Maasai Mara University, Pwani University, and yesterday Kenyatta University. And we want to warn the university managements that should anything happen to our members, you will be held responsible. Another thing, learning cannot take place in the presence of policemen with guns and batons. Lecturers cannot teach with guns on their head. And I want to clarify to members of the public, for avoidance of doubt, that university workers will not go back to work until the 2013, 2017, 2017-21 CBA is negotiated and concluded. Let it be known. Another thing, as a union, we welcome the Interministerial Committee that was tasked to come up with a counter offer. And we impressed upon the Minister of Education to isolate one term of reference which deals with a counter offer. And last week, we were informed that committee is now through with our counter offer. But we were also taken aback when the PS, State Department of University Education, told us that now they are waiting for concurrence with the National Treasury. And what we are asking, if you read that Gazette notice, National Treasury was also part and parcel of that committee. So which concurrence are they still waiting for? Another thing we want to say, for avoidance of doubt, that this CBA has to be concluded. Yesterday we were taken aback when we were before the Minister of Education that now Dons have accepted to take 2 billion. We think that is not correct reporting. There's nowhere where we've talked about figures. Our CBA is quite explicit. Dons want 40 billion. What we can negotiate is how the 40 billion can be implemented, not 2 billion. We have also noticed that university managements are now inciting university students against their lecturers. I want to advise you for free. That scheme will fail and fail terribly. We are not in war with our students. You know where the blame lies. As civilized citizens, we are going to teach our students Once we are through with this crisis. So stop imagining that you can hire goons to come and beat dons. Right thinking students know where the problem is. And you cannot force dons to go back to class before this CBA is negotiated and concluded. The reason why the union is adamant is because we don't want perennial strikes. We don't want to go back. Then after 2 months, we are back on the streets again. This time we are sorting this crisis once and for all. And we are ready to wait for 1 year, for 2 years. How I wish the Ministry of Education could see this. We are not boarding. Get it from me. Dons in this country are not boarding before the 2017-2021 CBA is negotiated and concluded. 2, we are also not boarding before all our statutory deductions are remitted. And that one we are not negotiating about it. If there's any university in this country that should be on strike fully, that is Technical University of Kenya. Because in that university, they owe our members close to 2.1 billion Kenya shillings on statutory deduction. They are the ones who started the propaganda last week. Dons have overwhelmingly signed that they are ready to go back to work. Then now what has happened? Today now they are advertising for part-time lecturers. Part-time lecturers, and it is on record that Technical University does not pay part-time lecturers. So you think the people now you are advertising to come to your university are ready to give you pro bono services? They will not come. But if you go to part-time there, don't tell the union that you have not been paid. Because we are warning you. You will not be paid. That is a university that is technically insolvent. I want to tell Technical University Dons, this strike is for you. This strike is going to make you get your pensions. This strike is going to make you get your SACCO deductions. This strike is going to make you get your part-time dues. Don't board. To our students, you know we care for you. Don't be misused by people who don't want to be accountable. As a union, we have exposed the vice chancellors. And as a union, we are going to level civil and criminal proceedings against vice chancellors. They must tell us where our statutory deductions has been taken to. You must tell us. Because this money was released by the government. You did not remit it to where it was supposed to be. You must tell us where these monies are. Or you think we'll gloss over it? You think when you intimidate dons, we are going to cover this? You are going to pay to fellow dons throughout the country. The union wants to tell you, stay put until a return to work formula is negotiated and signed. Don't contemplate going back. Because if you go back to class without a negotiated return to work formula, you are on your own. The union will not be held responsible. I want to say the strike is on. All chapter secretaries, all chapter executives, upscale the strike and escalate the strike from today henceforth. Dons Did not go on strike to get March and April salaries. And I want to tell university managements that hoovering a few coins of expiation to the same people you've denied a CBA does not make you a nobler management. That is a pestilence. I lack a name for it. So stop enticing our members with March and April salaries. Thank you very much.
Naam, mtazamaji, basi hivyo ndivyo hali ilivyo pale. Kama unavyoona ni kuwa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma humu nchini pamoja pia na muungano wa wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma humu nchini wanazungumza kuhusiana na mgomo ambao unaendelea kwa sasa katika vyuo vikuu, na kulikuwa ama kama wanavyosema ni kuwa kumekuwa na kizaazaa katika baadhi ya vyuo vikuu humu nchini. Hebu tuzidi kuwasikiza kwanza.
The government and the IPUCCF have failed to table a commensurate and credible counter-offer for our 2017-2021 collective bargaining agreement. Our calls for these agencies and the government to get us that particular offer so that we can sit and negotiate have failed flat. The little effort that the government has put in to set up an interministerial committee has not yielded anything either. No counter offer has come. And that's why we are saying the strike is on until we have a counter offer tabled to us. Wenzangu, katika vyuo vikuu mgomo waendelea. Unaendelea kwa sababu serikali kuu na wasimamizi wa vyuo hivyo hawajatupatia mapendekezo mbadala ya mkataba wetu wa 2017 hadi 2021. Ikiwa wanaweza kutupatia mapendekezo mbadala sasa hivi, tuko tayari kuweza kuingia kwenye meza majadiliano na wao na tuweze kusikizana, tutie sahihi kwenye mkataba huo na tusitishe mgomo katika vyuo hivyo. Lakini kwa sababu hawajafanya hivyo, hata ile interministerial committee yenye imetengwa na wizara mama, wizara ya elimu, haijatupatia chochote tangu izinduliwe. Ndio sababu tunasema mgomo unaendelea. Na ikiwa mgomo unaendelea vile unavyoendelea, tunatoa onyo kali kwa wasimamizi wa vyuo vikuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamejichukulia sheria mikononi mwao kwa kuadhabisha wanachama wetu ambao wako kwenye mgomo, kuwasurutisha kurudi kwenye kazi na kwenye klasi kufundisha wanafunzi. Wanafunzi wenyewe waendelea kudanganywa ya kwamba masomo yamerudia, masomo katika vyuo vikuu yaendelea. Hayaendelei. Wanafunzi kule mpo, mjue kwamba masomo hayaendelei. Wale wote ambao wanasimama mbele yenu kujaribu kuwafundisha sio walimu, sio wahadhiri, ni wahadhiri gushi. Wewe kama mwanafunzi unaweza fundishwaje? Wewe mwanafunzi wa chuo kikuu.
Na mtazamaji, yule pale anazungumza kwa sasa ni Bwana Charles Mukhwaya anasimamia ama katibu mkuu wa KUSU akizungumzia swala hili la mgomo kati ya KUSU na UASU ambao ni wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma pamoja pia na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma humu nchini, na anasema kwamba wanataka bilioni 40 za mkataba huu kati ya serikali na hawa wafanyikazi pamoja pia na wahadhiri kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Na pia kuna swala lingine ambalo wamegusia, swala la kuwa sasa wasimamizi wa vyuo vikuu humu nchini wanachochea wanafunzi dhidi ya hawa wahadhiri wa vyuo vikuu kuhusiana na huu mgomo, na hivyo basi wanasema kuwa wanafunzi wawe ama watahadhari zaidi, kwani mambo huenda yakageuka, mtazamaji, kufuatia hizi ama haya masuala ambayo wanasema kuwa ni uchochezi Kutoka kwa hawa wasimamizi wa vyuo vikuu. Basi ni taarifa ambayo Shadrack Mita anazidi kuifuatilia kule na tutakuwa tunaipata katika muda usio kwa mrefu. Taarifa yake kamili atujuze ni yapi ambayo ameweza kugusia na tuarifu mengi zaidi kuhusiana na huu mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja pia na hawa wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini. Mtazamaji, swala ambalo tunazidi kulifuatilia siku ya leo kama alivyokuarifu pale kwenye vidokezo ni kuwa tunafuatilia swala la ukeketaji ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo FGM. Jana tuliona kuwa kadhi mkuu alijitokeza na kuzungumza kusema kuwa Uislamu basi haungi mkono hili swala la ukeketaji, na hivyo basi ni swala ambalo siku ya leo tunataka kulizamia kuona ni lipi labda ambalo bado tumebakisha katika hili swala la ukeketaji na hasa katika dini ya Kiislamu, mtazamaji. Na siku leo tuko nao wageni ambao kwa hapa tuko na Sadia Hussein ambaye ni mratibu mkuu wa Daya Women Group ama kundi hili la kinamama la Daya, na vile vile tuko na Uba Mohamed ambaye ni mwathiriwa wa ukeketaji. Tutakuwa tunazungumza nao hapa katika muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa kuna huyu Daktari Tatu Kamau ambaye aliwasilisha kesi mahakamani akitaka kwamba ukeketaji uweze kuhalalishwa, mtazamaji, na ndilo swali letu la siku ya leo pale kwenye Twitter, ndio nakupa hilo swali katika muda usio mrefu. Lakini kwanza kabisa hebu tumsikize daktari.
Practice our culture. Once the act is removed, we'll be able to do it in the best possible way, which is one of the ways being medicalization. Yes.
In the courtroom, the issue of the girl child has come up a lot, and you have been vehemently saying you're not doing this for the girls, but for the women who can consent to this.
Mm, mm, yes. Mm, yes.
But FGM tag has always been to young girls, and even statistics from the government, even last year, shows that girls between age 12 and 18 are the majority who undergo this particular practice.
Mm, mm, yes. Yes.
How is this petition helping them in any way?
The girl child, I'm not, as I keep on saying, I'm not interested in the girl child. The girl child, a girl has to be protected in their decision making and should not be forced to do things which maybe they are not prepared for. So for the girl child, the Children's Act can continue to protect the girl child so that the child is not put under undue pressure to change or do things that they won't want to do, or that might be done in a harmful way, and the child has got no way of having any recourse to help. Much as it is done in the girl child, there are many women who have been jailed in the last 3 years, I have noticed. Through the media, print and electronic, many women are making the decision later on in life and they are being harassed and jailed. Once you reach adulthood, there should be no reason why you can't make the decision now. If women can decide to drink, to smoke, women can join the army, women can do all sorts of things which might bring them harm or injury, and yet they're allowed to make that decision. I think even for this decision of female circumcision, a woman can make that decision. Yes. And once I have made that decision as a woman, I should be able to access the best.
Na mtazamaji, basi umesikia semi zake Daktari Tatu Kamau pale akizungumzia hili swala la ukeketaji na kusema kwamba anataka lihalalishwe. Na ndipo siku leo basi pale kwenye Twitter tunakuuliza hili swali mtazamaji, hisia zako ni zipi? Je, tuhalalishe ukeketaji ama itakuwaje? Je, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Je, mtazamaji, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji katika jamii? Mtazamaji, tuma majibu yako pale kwenye @NicholasWambua_KTN News na hashtag leo mashinani, na tuweze kupata majibu yako. Iwapo kwenye jamii yako unahisi kuwa ni vizuri ama ni vema zaidi tuweze kuwa na ukeketaji, tuambie pale kwenye Twitter. Iwapo unahisi basi ni vibaya pia, toa hisia zako mtazamaji, na sana sana iwapo unamuunga Daktari Tatu Kamau unaweza pia kutuma majibu yako pale. Je, mtazamaji, unaunga mkono wito wa kuhalalisha ukeketaji? Je, unaunga mkono wito na hasa hapa wito wa Daktari Tatu kuhalalisha ukeketaji? Tuma majibu yako kwenye @NicholasWambua_KTN News na hashtag Leo Mashinani tutakuwa tunazisoma kabla ya kukamilisha taarifa zetu na wakati tunaendelea na haya mazungumzo. Na hapa studioni basi siku ya leo mtazamaji, tuko nao wawili ambao ni wa dini ya Kiislamu, ambaye ni Sadia Hussein ambaye ni mratibu mkuu wa Daya Women Group, na pia kuna Uba Mohamed ambaye ni mwathiriwa mtazamaji wa ukeketaji kama sijakosea. Na kama alivyokuarifu ni kuwa siku ya jana tuliona kadhi mkuu na viongozi wengine wa dini ya Kiislamu wakijitokeza na kusema kuwa dini ya Kiislamu haiungi mkono kabisa hili swala la ukeketaji. Karibuni sana katika taarifa za leo mashinani.
Asante.
Kwanza ni wasalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, mwanzo kabisa hebu tuanze. Jana tuliona hizo sauti ama viongozi wa dini ya Kiislamu wakijitokeza na kusema kwamba hawaungi mkono hili swala la ukeketaji. Je, katika dini ya Kiislamu ni swala ambalo linaungwa mkono ama linapingwa?
Kwanza kabisa mimi naitwa Saadia Hussein.
Naam.
Mimi natoka jimbo la Tana River ama kaunti la Tana River, na mimi ni Muislamu na natoka jamii ya Wasomali.
Aha. Naam. Aha.
Katika Tana River jamii natoka clan ya Wardei, na sisi tunafanya kwa asilimia tuseme kama tu 100% ama 98 hivi.
Aha. Naam.
Na swala la jana, kusema ile ukweli, sisi Daya ndio tulianzisha.
Aha.
Niliweza kumpata Deputy Chief Kadhi wakati nilikuwa niko na harakati ya kupeleka mashehe kwa TV.
Naam. Naam. Naam.
Nimewahi peleka kwa RTN TV ya Kisomali, nikisema waweze kuongea kuhusu wao ni vipi wanaichukulia hii swala la ukeketaji, kwa sababu wakati ambapo tunaweza kufanya uhamasishaji katika jamii, kitu ya kwanza wamama ama wale wazee wako hapo nyumbani wanakuambia sisi tunafanya swala la dini, wala hatukifanyi tu, ni dini yetu ndio imetuambia tufanye ukeketaji.
Naam. Naam. Na ni kweli dini inakubali hilo.
Hapana, si kweli.
Aha. Ni swala tutalizungumzia zaidi, niruhusu nizungumze naye Uba. Uba, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante.
Naam. Umeathirika kivipi kupitia kwa hii njia ya ukeketaji? Hebu tueleze tu kifupi.
Nilipitia shida kidogo.
Naam.
Nilikuwa nasoma. Nilikeketwa nikiwa 16 years.
Aha. Sasa hivi uko na miaka mingapi?
Saa hii niko na 18.
Naam. Nini kilifanyika? So ulilazimishwa, ulikuwa unataka ama ilikuwaje?
Nililazimishwa, sikutaka, na majirani.
Na kina nani? Majirani. Katika jamii yenu labda huenda ni wewe peke yako ambao ulikuwa umesalia, labda hujakeketwa ama ni vipi?
Tulikuwa wengi.
Aha. Naam, mtazamaji, ni swala ambalo tunalifuatilia hapa. Uba atakuwa anatupa mengi zaidi na upande wake hasa Sadia. Labda kwa nini mliamua kuanzisha Daya Women Group?
Tulianzisha kwa sababu wale ambao wamejiunga na Daya Women Group ni watu ambao wote wameweza kupitia kitendo cha ukeketaji.
Naam. Kwa hivyo mnaangalia sana swala la ukeketaji.
Sote ni waathiriwa, sote ni waathiriwa.
Naam.
Tukaona kila mtu ako na historia fulani amekumbana nao wakati alipitia ukeketaji.
Niruhusu kidogo tu, niruhusu Sadia kidogo tupumzike, lakini basi tukirudi utakuwa unatupa mengi zaidi, kutueleza mengi zaidi pamoja pia na Uba, labda ni mambo yapi ambayo umeweza kupitia kama kikundi na pia katika jamii maeneo yale. Asante mtazamaji, basi kama unavyoona ni wageni wangu wawili hapa studioni, wanasema kwamba wote wawili ni waathiriwa wa ukeketaji na wanazidi kuelezea hili, na wameunda ili kundi la kina mama Daya Women Group ambao wanaangazia sana swala la ukeketaji, ambao mama wengi ni waathiriwa wa ukeketaji katika hili kundi. Ni swala ambalo tunaliangazia na watakuwa wanatupa mengi zaidi kuhusiana na hili. Ikiwa ni saa 5 na dakika 56, basi mtazamaji, ningependa kupata mapumziko, lakini tukirudi basi itakuwa ni sehemu ya pili ya taarifa za leo mashinani, awamu ambayo tutakuwa na haya majadiliano pamoja pia na taarifa nyingine nyingi tu kutoka maeneo mbalimbali. Mtazamaji, usiende mbali.